Kufuata sheria, rule of law ni muhimu sana.
Asante sana. Nikirejea baadaye kwako nitakuuliza kama je, Kenya kuna nafasi kwamba Kenya inaweza kuwa na maandamano pasipo na madhara yoyote, uharibifu wa mali, vifo, vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi tunaungana na mwanahabari wetu Ali Manzu ambaye yupo katika eneo la Muthaiga atufahamishe kulikoni katika eneo hilo. Kumbuka amekwenda kule tangu mchana wa leo kufuatilia hali ilivyo katika eneo hilo. Manzu, taswira ni ipi katika eneo la Muthaiga?
Na asante sana na kupata vyema kabisa Amani mkiwa hapo studio. Ama kwa hakika tumetoka sehemu za Thika Road kule barabara ya Thika. Hapa tulipo ni barabara ya Thika, tuko sehemu ambayo inaingia upande wa Muthaiga, ndio kidogo kumepata kuwa na utulivu. Kule tulikotoka pia kumetulia kwa sasa, Amani, na kama ninavyokuarifu ni kwamba mwendo wa saa 9 saa 10 kulikuwa na wasiwasi sana, hususan katika barabara hii ilikuwa haipitiki tukiingia kutoka mjini, lakini tumejaribu, tumepenyeza mpaka maeneo ya Zimmerman kule ambako kidogo sasa kidogo utulivu umeanza kuja chini kujiri, na pia maafisa wa polisi wako kwa wingi sana, hususan wale maafisa wa kupambana na ghasia katika maeneo yale wako katika mzunguko wa TRM pale, barabara ambayo inakupeleka sehemu za Kasarani, barabara ambayo pia inakupeleka sehemu za Zimmerman kule, na pia maeneo mengine kama kuelekea Githurai. Sehemu ya Githurai kufikia hivi sasa kulikuwa bado kuna fujo linaendelea maeneo yale, lakini maafisa wa polisi wakishirikiana na maafisa kupambana na ghasia wamekuwa maeneo yale, na pia hali kidogo imeonekana tulivu. Tumeamua tuje upande huu ili tuweze kupata sehemu ambayo tunaweza kupata kupeana taarifa hii kwa wingi, lakini hivi sasa ninapozungumza pia katika maeneo haya kuna utulivu ambao unaonekana, hakuna magari, hali ya usalama imeimarishwa. Tunaona maafisa wa polisi wakipita mmoja baada ya mwingine katika maeneo haya, na vile vile hali ya usalama huku ikiimarishwa, upande mwingine sekta ya usafiri imeathirika pakubwa. Hakuna usafiri wowote isipokuwa tu unakuta kuna zile bodaboda na pia watu ambao wanaojiweza kidogo ambao wametoka mjini ama wametoka sehemu zao za kazini wanatumia hizi Uber, yani usafiri wa taxi, kuhakikisha kwamba wanafika sehemu ambazo wanaelekea. Wengi ambao tumeweza kukutana nao, maanake inabidi uendeshe gari katika sehemu ambayo haifai kuendeshwa. Upande mwingine kidogo kuna matatizo, na pia hivyo hivyo kwa wale ambao tunakutana nao wanatuuliza tu kama hali ikoje katika maeneo hayo. Wote wanaelekea sehemu za Kasarani, maeneo ya Thika Road na mitaa mengine kuelekea maeneo ya Githurai kule na sehemu kama hizo. Lakini kusema kweli hali imetulia katika sehemu ya kuanzia TRM ambayo ilikuwa kwa haipitiki hapo awali. Maafisa wa polisi waliongezwa kwa wingi, kuna wale ambao waliweza kufika wakaingia mpaka sehemu za TRM pale na kuingia mitaani kama Zimmerman ili kuweza kuzungumza ama kuweza kuleta hali iwe iko shwari kabisa. Hivi sasa ni watu tu ambao wanatoka sehemu za kazini, magari moja moja tu ambao tumeweza kuonana nao wakiendelea na shughuli zao, na hivi sasa labda kuna wengine ambao niko nao hapa. Labda habari ya leo ndugu, kwa majina unaitwa nani?
Mzuri sana. Mimi naitwa Andrew Lurale.
Andu, unafanya nini saa hizi wakati kuna utulivu labda, ama ndio umetoka sehemu yako ya kazini?
Mimi nimetoka sehemu zangu za kazi na tumekuwa tukikimbizana vijana ambao walikuwa wamemdunga mtu kisu hapa mbele na wakamuumiza, lakini sasa anashughulikiwa na
Ndio nimeona gari ya Red Cross imepita hapa.
shirika la Msalaba Mwekundu liko hapo chini linamshughulikia, lakini wote wameumizwa, lakini huyo mmoja aliyekuwa amemuibia simu ni kama amekata roho kufuatana na ile mob justice.
Okay, hali imekuwaje tangu asubuhi sasa?
Hali imekuwa tete sana, hata kupita kutoka vitongojini na kurudi kazini imekuwa ni hali tete tu, lakini tunashukuru Mungu tumetoka.
Asanteni sana. Labda kwa majina ndugu, unatoka wapi na unafanya nini saa hizi hapa wakati ambapo kumekuwa na maandamano leo?
Mimi naitwa Haman Kirogomi, nimetoka pande ya Githurai, nimeenda kuona venye na huku kuna kawia juu na huku kwetu tumetoka kushambuliwa sana, hadi wanatutupia risasi za ukweli bwana.
Aha.
Live bullets. Serikali mlisema aje bwana? Ni one term. Lazima one term.
Na hali ya usalama imekuwaje kuanzia asubuhi?
Hali ya usalama bwana.
Githurai hasa kule umetoka.
Huko sasa ndio kumeumana bwana.
Safi kabisa. Labda ndugu, kwa majina.
Okay, kwa majina mi naitwa Alphonse. Yes. Chenye imefanyika leo yenyewe si kuzuri juu unaona kutoka asubuhi wangeacha wenye wanaenda job pia waende job juu wamezuia mpaka wenye wanaenda kazi, si mzuri. Wangefanya tu hiyo shughuli, wenye wanaenda kazi waachilie waende kazi. Na saa hii mpaka saa hii unaona bado wanasumbuana na watu kwa kijiji, mpaka kwa kijiji, umejua si kuzuri. So tunaomba tu kama hata itakuwa tu next time waache tu wenye wanaenda kazi waende kazi, ndio waangalie hiyo.
Si kuzuri.
Asanteni sana Alphonse na wengine. Huyo ni Alphonse na wenzake ambao wametoka shughuli zao. Bila shaka sehemu ambayo tulipo, bila shaka tulipita hapo awali haikuwa salama, maanake kulikuwa na watu ambao walikuwa wanawashambulia wapita njia. Kama alivyotuelezea, baadhi yao wameweza kudungwa kisu, na nimekutana na magari ya Msalaba Mwekundu yanashuka sehemu ya chini, kumaanisha kuna sehemu ambapo kuna mtu mmoja amejeruhiwa vibaya. Si salama vile katika barabara hii ya Thika kutoka Nairobi kule kuelekea mjini Thika, si salama vile, isipokuwa maafisa wako ange kuhakikisha kwamba usalama unashuhudiwa hivi sasa. Na kurudisha studio, tuelekee sehemu nyingine ili tuweze kupata kujua kunajiri ama kinachojiri kutoka maeneo yale. Bila shaka Amani itakuwa ni wenye kuarifu baadaye.
Naam, asante sana mwenzetu.